Yes, bwana, baada ya michezo ya kwanza ya robo fainali kumalizika usiku wa leo, ambapo mmoja ulikuwa unachezwa South Africa na mwingine ulikuwa unachezwa pale Misri au vipi, lakini vichwa vingi vya habari vimechukuliwa na mchezo wa South Africa ambao ulikuwa unapigwa pale Mamelodi na Yanga. Sasa kila mmoja ameona kitu ambacho kimefanyika na mchezo ulikwenda kwenye mikwaju ya penalty na golikipa Ronwen Williams amecheza mikwaju miwili ya penalty. Sasa CAF bwana wamemposti kupitia ukurasa wao wa Instagram, au sio bwana, ambapo wameposti picha yake na kuandika "It's him king again saving penalty is a Ronwen Williams thing", au sio, kwamba huyu hapa ni kingi kucheza mikwaju ya penalty ndio kitu ambacho amezoea kukifanya. Sasa ukipitia hizi hapo comment ni utakuta comment za Watanzania wengi sana ambao wamewachana CAF kuhusiana na kile ambacho kimefanyika baada ya goli la wazi kabisa la Yanga kukataliwa. Huyu anasema VAR, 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 ameandika VAR nyingi sana. Huyu anasema thieves, kwa maana ya wezi au vipi bana? Huyu anasema ask him how was the shot of Stephane Aziz Ki. Kuna comment nyingine hapa noma kabisa. Huyu anasema Motsepe FC delete the Champion League. It is a shame. Huyu anasema ni klabu ya Mamelodi anaizungumzia kwa sababu mmiliki wake ni rais wa shirikisho la mpira barani Afrika ambaye anaitwa Motsepe. Sasa kama vipi hii ligi ifutwe tu kwa sababu ni aibu. Huyu anasema winning with VAR, au sio bwana? Huyu anasema I think we as Tanzanians have all reason to abstain from all CAF tournament in the next season, au sio bwana? Anasema sisi kama Watanzania tuna kila sababu ya kujitoa kwenye kila michuano ambayo inaandaliwa na CAF misimu ijayo. Huyu anasema Motsepe FC versus Yanga African. Okay, huyu anasema mnabebana wenyewe kwa wenyewe, tunataka goal line technology, au sio? Huyu anasema congratulations VAR. Okay, yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema CAF, au sio, man of the match, referee, VAR room, Motsepe, au vipi bwana? Huyu anasema sema kitengo cha VAR hamna baya wenetu, Mungu awatunze. Itakuwa ni shabiki wa mnyama huyu ama ni aje? Huyu anasema where was VAR when Aziz Ki power that rocket towards William goal? Corruption, shame on you match official in the VAR room. Sasa huyu anasema VAR mlikuwa wapi wakati Aziz Ki amepiga mkwaju ule kwenye goli la William? So anasema rushwa imetawala. Aibu kwenu nyie waamuzi ambao mlikuwa kwenye chumba cha VAR, au sio bwana? Huyu anasema tumunfollow CAF. Okay, huyu anasema are you sure you don't know what he did, au sio? Huyu anasema corruption. Huyu anasema kama wapendi CAF like hapa. Okay, so comment zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema corruption African football, CAF, Yanga versus Belouizdad, Pacome penalty. Inaonekana Pacome alinyimwa penalty. I don't know kwa mtazamo wake, lakini pia anasema Medeama versus Young African, Kibabage goal and Soa red card. Kwa wale ambao walitazama mchezo wa Medeama na Young African, utakumbuka pia kitu ambacho Kibabage alifanyiwa kwenye penalty area ama kwenye box ya 18. Mechi nyingine ameiandika Young African versus Al Ahly, au sio? Huyu ni Taus red card. Tau alicheza faulo, au sio? Huyu ametafsiri kwamba ilikuwa ni red card, lakini marefali hawakufanya chochote. Mchezo mwingine ameuandika hapa Young African versus Mamelodi, CAF draw and the Mamelodi versus Yanga African, Aziz Ki goal disallowed. Poor. Usio anasema Yanga Africa deserves to be in a semi final, not Mamelodi Sundowns. So Watanzania wengi wameivamia peji ya CAF au vipi, kutokana na kile ambacho kimefanyika. Wao kama CAF wanahitaji kufanya kitu. We need another president for CAF. Motsepe is a big problem for African football. Hicho kimeandikwa hapo na moja kati ya shabiki huyo anasema why didn't the referee confirm the goal for Yanga? Kama umeangalia mchezo, referee ya kwenda kwenye VAR kujihakikishia mwenyewe, lakini aliambiwa tu na watu waliotokea kwenye chumba cha VAR.
Japokuwa kwenda kujihakikishia kama vile ambavyo alifanya kwenye faulo ambayo alicheza Lomalisa, au sio? Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini mashabiki wengi wa Tanzania wamekerwa na kile ambacho kimefanyika katika mchezo huo. So ukipitia hapa comment ni kibao sana, lakini wengi wanailaumu CAF.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.